Angejua ninavyoitamani hiyo pombe, angenipa tu nikate. Kwa jinsi nilivyokuwa na mawazo, huenda ningekaa sawa.
Mbona unywi?
Gozi, simu zangu upokee, SMS zangu usome, kumbe uko na wanawake zako eh?
Ah, Winnie, hebu ungesubiri basi kidogo nikuelezee.
Nikusikiliza nini uendelee kunidanganya? Baki na wanawake zako.
Sasa itakuwaje?
Ah, okay. Usijali. Mimi nitazungumza naye na kila kitu kitakaa sawa. Wala usijali kuhusu hilo.
Nisamehe sana na kusababishia.
Hapana, hapana. Wala usijali. Mbona umejiandaa kama mtu ambaye anahitaji kusafiri? Unaenda wapi?
Ndiyo, naondoka.
Ah, umeshampata mwenyeji wako?
Hapana, ila nimeona mpenzi wako jana kaja na hajalizishwa na uwepo wangu hapa, hivyo nimeona niondoke, nisiendelee kukuharibia zaidi.
Kwa sasa sioni sababu ya wewe kufanya hivyo, kwa sababu yeye ameshajiaminisha kana kwamba mimi na wewe ni wapenzi. Hajibu meseji zangu wala kupokea simu zangu. Hii inaonyesha dhahiri mapenzi yamekufa kati yangu mimi na yeye. Kwa hiyo hata iko ambacho nachotaka kukifanya sioni kama kitasaidia chochote. Kama bado haujampata mwenyeji wako, mi naona bora ukabaki tu, usubiri mpaka pale utakapompata ili uweze kuondoka.
Sawa.
Ingia. Ah, Chado.
Vipi mzee?
Baridi haikatai. Karibu ukae mzee.
Ah, mi sikai bwana. Nilikuja tu on time kuchukua hela yangu, maana uliniahidi ni leo na nimekuja sehemu ambayo unafanyia kazi kule sijakukuta.
Ah, ni kweli. Leo nimesikia manyungu anaingia hapo kati. Kwa hiyo sitamani kabisa kutoka. Leo nitakuwepo tu nyumbani. Na kuhusu mzigo wako, kuna madogo ambao nimewaachia mabogi, wanaendelea kusebenza. Kwa hiyo nafikiri jioni mzigo wako nitakupatia.
Habari yako?
Salama.
Samahani, nilikuwa nataka kuelekea dukani nikafuate mahitaji. Hivi duka litakuwa liko wapi hapa?
Ah, dukani unatoka hapa nje, unapita nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, kama hatua 15 hivi utaona duka liko upande wa kulia.
Aya, sawa, baadaye basi.
Ah. Mm. Kwa hiyo mzee umeamua uchukue jiko uweke ndani kabisa au vipi?
Uliniambia ukae. Sitaki kuamini kama huyu mwanamke ndio amekusababisha urudi hapa.
Hamna, unajua kuna muda ukiona vitu vizuri unajikuta tu unakaa.
Nilijua tu kama utawaza hivyo. Lakini ukweli ni kwamba huyu mimi sio mwanamke wangu. Huyu dada mimi nimeamua tu kumsaidia. Ni kwa sababu amepotezana na mwenyeji wake baada ya kufika mjini. Kwa hiyo atakuwepo hapa mpaka atakapompata mwenyeji wake.
Sasa sikia basi mwanangu. Unajua mimi mtoto nishamuelewa. Niweke basi.
Wewe, we hizi sio pigo zako mzee. Mimi nakujua wewe, mzee wa chapa ilale. Huyu hakufai. Huyu mdada fulani hivi mstaarabu, mwenye hekima, mtu ambaye anaijua dini. Kwa hiyo anatakiwa apate mtu ambaye anaendana naye, anaweza akamweka ndani na kumuoa, lakini sio wewe.
Kuona nijua sana au vipi? Baridi basi, wewe unanikazia. Basi acha mimi niende.
Kizazi mzee, mimi jioni nitaibuka huko.
Wewe toka niko ndani nasikia bweku bweku dweku dweku, toka niko ndani huko, shida nini? Wewe usiniambie hamna kitu. Toka jana nimekuwa mtu wa kunikwepa kwepa sana, nikuangalia usoni unaangalia hivi, kumbe muda wote unalia, jicho limekuiva hilo. Mimi mtu mzima naelewa. Nipe ifatia, nani amekukong'ota?
Kaka, hapana, hamna shida.
Au mpaka nipige push up ndo ujue kwamba nianze na wewe, si ndio? Eh?
Kaka, sikia nikwambie.
Nini? Eh.
Mimi nalia kwa sababu ya Gozi.
Gozi eh? We Edo. Wewe sikiliza kwanza, hapa hamna kupoteza muda. Huyu bwana toka jana analia. Katika kumpeleleza peleleza nimembana vizuri leo. Kaniambia bwana kapigwa na Edo. Edo. Ah, si wewe. Kapigwa na bwana mmoja tu Gozi.
Gozi?
Ehe. Sasa tunatoka hapo mguu wako mguu wangu. Na wewe ukiwemo. Twende tukamshughulikie huyu.
Subiri kaka, kwanza nikueleze ilivyokuwa.
Mimi hakuna hicho. Twende, twende. Mimi nilifikabidhiwa. Mama yetu kabla hajafa kasema hawa watoto wasipigwe. Twende, twende.
Kaka, ngoja.
Mambo haya sio kuyaachia. Wewe unapigwa umekaa tu. Twende. Ndio huyu. Ah. Wewe bwana ndio unajiita Gozi. Nishikie simu. Kapasuliwa. Ah. Wewe ndio unajiita Gozi eh? Bingwa la kupiga dada za watu, si ndio? Wewe leo umeatipika. Mimi ndio naitwa Chief Kondela. Bingwa. Nimeshapiga sana wauni. Wenza kama hawajakwambia mtaa huu wote wananijua. Ulizi nyau nani? Nilivyokuwa balaa. Nimetoka Maenge, nimechanjiwa na babu kutoka Maenge Ifakara kule, mjukuu wa mzee Eliezer. Wewe. Wewe kilichokufanya umpige dada yangu kuta nzima analia kitu gani? Dunia hii unajikuta wewe ndio umemaliza sana, si ndio? Mwanangu, njoo chukua kofia hii kama unaitaka. Unajifanya si sera. We Edo, kama unataka kofia hii njoo chukua. Edo. Edo kakimbia. Edo hayupo. Ah. Edo tumekuja vizuri tu. Yangu mbona leo nimeatipika? Ah, ndugu yangu. Ukisafi eh?
Wewe Ngubele, nikunje tena.
Mimi nimekuja na Edo hapa. Vizuri tu. Lakini nashangaa Edo kakimbia. Kumbe wewe kijana safi tu.
Nimekwambia nikunje tena.
Ai ai. Baba, kwani mkwenzu kumeweka nini?
Sasa leo nataka nikusomee kodi ili mradi ukawasimulie wenzako kama umekutana na Ting Sing Sagwaiman.
Kimbunga Idaya, Kimbunga Idaya. Wewe upepo wa kisulisuli. Hi? Hi? Yuko wapi? Eh?
Yuko wapi nani kaka?
Yule bwana.
Tatizo lako kaka, wewe unapenda kukurupuka. Yule bwana mimi hajanipiga.
Eh? Kakufanyaje?
Nilimfumania na ndio ikawa chanzo cha kuwa nalia mimi.
Ah! Yaani wewe ndio kilichokufanya wewe mi unipeleke kwenye matatizo kama yale. Kumbe swala lenu la mapenzi. Na wewe unawezaje kuwa na kijana ana nguvu namna ile? Kanipiga na kichwa tu kama vile ni mgongo na treni.
Sasa kaka, subisho wako mwenyewe, sikuwa kwambia sikia, nikwambie kwanza nikuelezee ilivyokuwa.
Wewe mimi usinijibu hivyo. Takong'ota kichwa kama hicho nikong'ota yeye mimi. Sasa nasemaje? Wewe kama una kesi zako zingine za mapenzi za namna hii sitaki kusikia. Labda uniambie mtu mwingine lakini si yule. Uniambie mimi kaka sina nguvu, siwezi kubeba hata ndoo ya maji. Kumbe unalibeba libaba lile.
Hanifa,
Zai, jamani, nimekumisi.
unipigia simu kwa ushafika. Ghafla tu ukawa upatikana, shida nini?
Zai, wewe acha tu. Naingia tu kwenye huu mji, wamenikaribisha, wameniibia simu yangu na ndo mpaka leo naona sipatikani. Lakini hata hivyo Mungu ni mkubwa. Kuna mkaka alinisaidia na hapa unavyoniona naishi kwake.
Mkaka danga, maana shoga yangu haupoi.
Zai, wewe acha tu. Huyo kaka yuko tofauti na watu wengine. Kwa karne hii ya sasa hivi ukutane na mtu humjui, hakujui, ukalala naye kuanzia usiku mpaka asubuhi, afu kisitokee kitu chochote. Mimi mwenyewe najiuliza.
Sawa shoga yangu, maana nina mengi ya kuzungumza na wewe. Vipi, tunaenda nyumbani au?
Hapana shoga yangu, wewe ungeniacha tu kidogo, ila kukitokea chochote nitakujulisha.
Sasa nakupataje?
Yeye kwa maelezo yake anasema panaitwa kwa Mzee Gwaimani Mpululu.
Ah, kwa mzee Gwaimani Mpululu, napajua, si hapo tu.
Okay, basi kesho njoo.
Basi sawa, nitakuja.
Nimekuchelewesha shoga yangu.
Udugu wangu, soda. Yaani hapa kidogo nilikuwa na huo mzinga. Tupate kuchachuka. Si unajua tena udugu wangu.
Hivi unajua mimi mwenyewe sipendi. Nataka sana. Lakini huyu bwana alivyonipokea tu, aliniona mimi mwema, mstaarabu, mtu na stara zangu. Kwa hiyo mimi naendana na vile alivyonipokea.
Hanifa, ushaanza kumpenda.
Shoga yangu, huko ulikoenda mbali. Mambo ya mapenzi bado kabisa.
Haya, langu jicho. Ila udugu wangu umejipata. Sio kwa mjengo huu, matake mkemu.
Oa, nimekwambia niache.
Nataka hela yangu, sikuachii.
Gigi niache.
Nataka hela yangu.
Niache.
Sikuachii, nataka hela yangu.
Nitakuumiza. Niachie.
Sikuachii, nataka hela yangu.
Hebu niachie bwana.
Wewe.
Wewe.
Chado. Mbona kama hivyo na wanawake, shida nini?
Gozi. Najua unaelewa kwamba sina ngoma za kukaanga. Niachie dakika moja tu nimnyooshe.
Hii, wewe vipi? Sikiza kaka nikwambie. Huyu alinitumia usiku kucha, alinifirigisa, alafu kanikimbia. Leo nimemkamata. Nataka hela yangu.
Acha basi. Sikiliza mwanangu nikwambie. Wewe unamdai shilingi ngapi?
10,000.
Baridi.
Shoga, kama tulivyoongea, mimi naenda.